Na ufunguzi wa kanisa hili mtaa huu. Naamini umebarikiwa sana kuanzia mwanzo mpaka mwisho wa matukio haya. Sasa mbele yangu hapa ninaye baba, atajitambulisha anatokea wapi, cheo chake, kila kitu, lakini mwishoni atatoa ujumbe wake katika hili juma la misioni. Baba, naomba uendelee.
Bwana Yesu asifiwe. Kwanza na mimi namshukuru Mungu. Namshukuru Mungu sana kwa kuwepo kwenye hili kongamano au juma la misioni la diocese yetu. Nimehudhuria makongamano mengi au nimehudhuria majuma mengi ya misioni yetu ya Morogoro, na mengi yamekuwa yakilenga zaidi kwenye jamii au hizi jamii za wafugaji na hasa Wamasai. Ukweli dunia imeamka na Wamasai pia wameamka, wana jumbe kama hizi. Kwa nini ninasema hivyo? Namshukuru sana Mameo, Baba Askofu Mameo na uongozi mzima wa diocese walipoamua kuelekeza nguvu zao za huduma za kiuinjilisti kwa Wamasai. Kwa nini? Wamasai wanawindwa sana kwa sababu ya culture, kwa sababu ya culture yao. Culture yao, hii culture ya Wamasai imeigusa dunia kwa sababu haijawahi kubadilika, na nakwambia haitabadilika. Kwa majina yangu mimi naitwa Tegemeo Loi Olemironyi, ni msharika kutoka usharika wa Chalinze, ni mtumishi ninayehubiri na kufundisha kwenye makongamano na semina mbalimbali kwenye sharika mbalimbali. Pia ni mtheolojia, nimemaliza Biblia, chuo cha Biblia na nimehitimu degree katika namna ya Biblia. Sasa nimefanya uchunguzi katika maeneo mengi, nikagundua huu udhaifu ulioko kwa Wamasai sasa hivi duniani. Nimezunguka maeneo mbalimbali nikawaona watu ambao sio Wamasai wanatamani kujua jinsi Wamasai walivyo. Na nikizungumza kuhusu kujua jinsi Wamasai walivyo, na nazungumza kwenye eneo la kingono, waonje ile ladha ya Masai. Unaona? Na Masai nao wanataka waonje wale Waswahili au niseme watu walio wa jamii ambayo sio Masai, wanataka waonje. Sasa ukiangalia huko kuonjana huko, matokeo yake ni HIV. Ni HIV. HIV kwa kiwango kikubwa sana, kwa kiwango kikubwa. HIV kwa kiwango kikubwa. Kwa nini? Wamasai tunaondoka nyumbani, tunaondoka kwenye majumba yetu, tunaondoka kwenye maeneo yetu. Tukiondoka kwenye maeneo yetu tunaenda huko mjini, tunaenda kukutana na watu ambao sio Wamasai. Tunarudisha HIV nyumbani tulioitoa huko kuonjwa. Na tukishaileta huku, matokeo yake ni nini? Tuna mila zetu, tuna mila zetu, tuna mila zetu. Mke wangu mimi yuko free kusalimiana na mtu wa rika langu, yuko free. Unaona? Sasa wakisalimiana matokeo yake ni nini? Ni HIV brother. Kwa hiyo miaka michache ijayo hiki kizazi cha Wamasai kinaisha. Kinaisha kabisa kabisa. Sasa kwa askofu pamoja na uongozi mzima wa diocese kuona hiki kitu, kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu sana. Jambo la kumshukuru Mungu sana. Hilo ni moja. Jambo la pili ambalo mimi nafikiri pia linahitaji lifikie kwenye hatua ya kutazamwa kwa jicho la pili ni juu ya habari za kuambukiza hiki kitu katika diocese zingine, iambukizwe katika diocese zingine. Diocese zingine ziangalie. Waandishi wa habari, pelekeni hii kitu. Pelekeni hii kitu kwa mapana. Diocese zingine ziige hii kitu. Watu wapelekewe ujumbe wa neno la Mungu, waache dhambi brother. Wakiguswa na neno la Mungu wakaacha dhambi, kizazi kinapona. Kizazi kinapona. Hilo lilikuwa ni jambo la kwanza. Jambo la pili, pia kuwaelimisha hawa Wamasai kuhusu habari za swala la namna ya kuienzi na kuiangalia tabia nchi ilivyo sasa hivi. Mimi ni Mmasai. Mimi ni Mmasai. Ni wa ukoo wa Molel. Nina ng'ombe.
Nilikuwa na ng'ombe karibu 300, 400, 500, lakini sasa hivi nina ng'ombe bora 50, bora 50, na kipato ninachopata ni kikubwa, nikasema mara mbili au mara tatu kuliko vile nilivyokuwa nafuga ng'ombe 300. Unaona? Sasa ukijaribu kuangalia, wakielimishwa hawa wakadaka, nina uhakika kabisa jamii katika namna ya mzunguko wa maeneo haya tuliopo sasa hivi na ukame uliojaa duniani, nina uhakika 100% hiki kizazi kitakuwa salama. Asante sana. Asante sana.